Jina langu ninaitwa Pastor Joel Senny, ni mchungaji wa kanisa la Infinity Glory. Tunajifunza kitabu cha Ufunuo na Ufalme wa Mungu, mtaala unaosema vita vya kiroho. Yetu si juu ya nyama na damu, bali ni juu ya falme na mamlaka na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Ukikosea kwenye kanuni zile za msingi za vita vya kiroho, utapigana vita ambayo siyo yenyewe, na ukipigana vita ambayo siyo yenyewe tayari umeshashindwa. Pia sasa kufanya vita na mwana kondoo, lakini mwana kondoo atawashinda, maana yeye ni mfalme wa wafalme na ni Bwana wa mabwana. Wewe sikiliza, acha maneno mengi. Nikodemo, acha, weka maneno mengi pembeni, usinipange. Sikiliza nikwambie Nikodemo. Amini amini nakwambia, usipozaliwa tena kwenye kichwa yako hii, hutaweza kuona ufalme wa Mungu. Kutoka hapa, hata kama utahudhuria ndani ya risali moja, lazima umebadilika. Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini ya kwamba watu wengi wameshawahi kusikia kitabu cha Ufunuo kikifundishwa, na ni kawaida ya Wakristo. Leo wacha nitoe tu utangulizi. Ni kawaida ya Wakristo wakisikia habari ya kitabu cha Ufunuo, kitu cha kwanza kabisa kukamata kwenye akili zao huwa ni namba 666. Sawa? Na wakiona habari za namba 666 wanaenda moja kwa moja kwenye habari za mpinga Kristo. Kwa hiyo kitabu cha Ufunuo kimeonekana kama kitabu cha ufunuo wa mpinga Kristo. Lakini ukisoma ule mstari wa kwanza kinasema ufunuo wa Yesu Kristo. Ni ufunuo wa nani? Hii ni elimu. Kama ulikuja jiandaa kuja shule, tumia hii siku ya leo kuandaa kichwa chako. Kuna baadhi ya watu mtaona kumbe Ukristo wenu mlikuwa mnazinguliwa tu, mtaanza upya. Kuna baadhi ya watu mtaona Ukristo kama ndio hivi, mimi naacha kwenda kanisani, acha. Hakuna mtu atakayekulazimisha. Kuna baadhi mtasema kama Ukristo ndio hivi, mbona tumedanganywa sana? Usifikirie shetani ni mjomba wako, ndio maana kweli kadanganya. Mbona makanisa mengine wanafundisha hivi? Kwani hawana Biblia? Sina wewe uisome, si ndio? Tatizo la imani ya Ukristo liko hapa. Tuna elimu nzuri sana ambayo inatumika. Imani zingine wanakuja kuazima elimu yetu, wanaenda kutumia kwenye imani zao, lakini sisi hatujifunzi. Kwa hiyo masomo haya tunajifunza kitabu cha Ufunuo na ufalme wa Mungu, lakini tunajifunza mtaala unaosema vita vya kiroho, spiritual warfare. Bwana Yesu asifiwe. Vita vya kiroho au vita vya rohoni, Mtume Paulo ndio alivisema vizuri, akasema vita vyetu si kwa jinsi ya mwili. Nafikiria ameongea kwenye Waefeso sura ngapi?
Ya 6 mstari wa ngapi? Wa 10 na ngapi? Amesema vita vyetu si vya jinsi ya mwili, bali amesema vita vyetu si juu ya nyama na damu, bali ni juu ya falme na mamlaka na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Tunaenda vizuri? Tunaenda vizuri? Tuko pamoja? Naomba unisikilize kwa makini. Msomi kama Paulo anapoongea hivyo na Waefeso, hapotezi muda wa kutaka kuja kukusafisha nyota. Sijawahi kuona Mtume Paulo anazungumza juu ya kumwangusha mkuu wa anga la Uajemi. Tukiwa kwenye maombi na maombezi, Mtume Paulo anakuja na staili nyingine kabisa ya kuweka Ukristo. Anasemaje? Narudia tena. Nitawapa mfano sasa hivi. Huu mfano kwanza ni chokonoe akili yako ijiandae vizuri. Na najua mafundisho haya yanarekodiwa na sizungumzi na ninyi tu mliohudhuria hapa. Ninazungumza na watu wengi wanaosikia lugha ya Kiswahili dunia nzima. Kwa hiyo lazima nipangilie maneno yangu vizuri sana ninavyoyatamka. Naomba unisikilize kwa makini.
Na ngozi sexy, kufanya kazi asili ya ngozi, ukarabati.
Nisikilize kwa makini. Mtume Paulo anasema hivi, vita vyetu si juu ya nyama na damu, bali ni juu ya falme. Unasikia? Ni juu ya nini? Juu ya nini? Sio juu ya ufalme, ni juu ya falme, maana yake ziko nyingi. Sawa sawa. Na mamlaka. Na hajasema na pepo, amesema na majeshi ya pepo wabaya. Armies of demons. Sikiliza, niwape mfano. Wangapi mlishawahi kwenda kwenye semina ya kiroho mkaona watu wanatolewa pepo? Jamani, hamjawahi kuona watu wakitolewa pepo? Hamjawahi kuona timu ya maombi na maombezi ikifungua watu? Pengine huenda baadhi yenu mko kwenye hizo timu. Sawa sawa. Mnaenda kutoa pepo. Mnaanza kutoa pepo. Toka pepo, toka, toka, toka. Mwisho pepo linasema, mnaona alitoki, mnauliza unaitwa nani jina lako? Sio vibaya kuwauliza pepo majina yao. Sawa sawa. Usiseme kwamba mnauliza pepo majina yao ya nini? Sio vibaya kuwauliza. Kuna sababu. Auliza unaitwa nani? Halafu pepo anakuambia naitwa Subiani. Sawa? Mwingine anakuambia naitwa Makata. Mwingine anasema naitwa Swedi. Hamjawahi kukemea pepo nini nyinyi? Mwingine anaitwa Twaribu. Yaani pepo ana majina mengi. Mwingine anaitwa sisi tunaitwa maruhani. Sawa. Tuko hapa Arusha, mnamuuliza pepo kwenye semina ya kiroho, anawajibu hivyo. Sawa? Mnaondoka hapa kwenye semina ya kiroho Arusha, mnaenda wapi? Mnaenda Mbeya. Mtu mwingine anaanguka chini, pu. Mnaanza kukemea, pepo toka, pepo toka. Mwisho mnafika mahali mnasema unaitwa nani? Halafu pepo anasema naitwa Subiani. Amehamaje Arusha ameenda Mbeya? Ushawahi kujiuliza? Kahamaje Arusha huyu pepo aende Mbeya? Anatoka Mbeya, walioko Mwanza wanaanza na wao kutoa Subiani wa Mwanza. Walioko Mwanza, walioko Dar es Salaam ndio usiseme, wanaanza kutoa nini? Subiani wa Dar es Salaam. Kwani huyu Subiani Kama ni pepo mmoja, kwa nini atusumbue hivyo Mbeya, Mwanza, Arusha na Shinyanga na Dar es Salaam? Why? Ndio maana Paulo akasema tunashindana na majeshi ya pepo wabaya. Ukisikia anaitwa Subiani, sio mmoja. Hilo ni jina la kikosi chao, ni jeshi. Ukisikia anaitwa Makata, ni yule anayetegea una vimafuta mafuta kwenye moyo na kwenye mishipa ya damu, alafu anakufunga moyo, wa! Anakukata hapo hapo. Ki. Sawa sawa. Anafuataga sana watu wasiofanya mazoezi. Sio wasioomba, wasiofanya mazoezi. Ashukuriwe Mungu, makanisani hatuna hilo tatizo kwa sababu mmeona wenyewe tukishaanza kurukaruka hapa kila kitu kinaenda sawa. Sawa? Ni zaidi ya aerobics. Sawa sawa. Na mimi nahamasisha makanisa yanaokaa tu mnaimba mmesimama hivi kama nguzo za TANESCO. Be careful na hayo makanisa. Wana njama za kukuumiza. Nenda kwenye kanisa ambalo wakianza kusifu ni midundo hasa. Amen. Amen. Sema amen. Hallelujah. Kwa nini? Kwa sababu unapomsifu Mungu, sawa sawa, hata mwili wako, hata DNA zako zinasema aliyezifanya anafanya nini? Anasifiwa. Sawa sawa. Oh, ukuta watu unaimbisha Yesu mzuri, mwambie asante. No, no. Yesu mzuri, mwambie asante. Kwani Yesu anapakua chakula cha sendofu alikunyima akakupa kipapatio? Mwambie asante, amekupa uzima wa milele. Amen. Amen. Hallelujah. Sasa sikiliza, Mtume Paulo anapoliweka hili swala namna hiyo kwamba kushindana kwetu juu ni juu ya falme na mamlaka na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Hello? Hello? Tuko kwenye module ya tatu ya haya mafunzo ya vita vya kiroho. Module ya kwanza au mtaala wetu, ile sehemu ya kwanza huwa tunajifunza nini? Kanuni za msingi za vita vya kiroho. Sawa sawa? Kwa Kiingereza tunasema the basic principles of spiritual warfare. Ukikosea kwenye kanuni zile za msingi za vita vya kiroho, utapigana vita ambayo siyo yenyewe, na ukipigana vita ambayo siyo yenyewe tayari umeshashindwa. Sawa sawa? Tayari umeshashindwa kwa sababu hujui kanuni za msingi za hiyo vita. Sawa sawa? Tunaenda vizuri? Tunaenda vizuri? Darasa la kwanza huwa tunajifunza kanuni za msingi za vita vya kiroho. Moja ya kanuni huwa tunasema vita vya kiroho. Sawa sawa? Lazima kwanza ufahamu ulimwengu wa roho ni kitu gani. Tunaenda vizuri? Ulimwengu wa roho jamani, haiwezekani ukawa kitu fulani ambacho tunadhani tunakitengeneza wenyewe kwenye akili zetu. Sawa sawa? Sawa sawa? Spiritual realm cannot be imaginary. Huwezi ukautengeneza ulimwengu wa roho kwenye kichwa chako ukajitengeneza kwamba huu ndio ulimwengu wa roho. Lazima Biblia iwe imesema hivyo. Sawa sawa? Lazima Biblia iwe imesema hivyo. Tunapotengeneza ulimwengu wetu wa roho tunaotaka sisi kinyume na maandiko, ndipo tunapojikuta tumetengeneza Mungu wetu. Sawa sawa? Unajikuta Mungu aliyeandikwa kwenye Biblia umemwacha, umetengeneza Mungu wako unayemfikiria wewe. Hello? Hello? Umesikia hayo maneno? Nani ananisikiliza hayo maneno? Never ever create your imaginary God. Always believe in the God who is explained in this book. Sawa sawa? Mimi sijali unatoka kanisa gani. Maadamu linaamini kwenye hii Biblia, pona yako ni mchungaji wako, mwalimu wako wa semina, askofu wako, awe na uwezo wa kuielezea Biblia inavyotakiwa. Vinginevyo kanisa lenu lina hatari inayowajia, asema Bwana wa majeshi. Nisikilizeni kwa makini. Ulimwengu wa roho sio mahali fulani. Mmesikia? Mmesikia nilichokisema? The realm of the spirit is not a place.
It is an atmosphere. Umesikia? Ni hali ambamo roho zimo. Ndivyo Biblia inavyoeleza. Kwa mfano, nitakupa mfano. Watu wengi wanadhani kuzimu ni mahali fulani. Lakini Biblia inavyoeleza kuzimu ni roho itakayokamatwa siku ya mwisho na kutupwa jehanamu, ni roho. Watu wengi wanadhani kifo ni tukio, lakini ukisoma Biblia kifo ni roho. Sawa sawa. Sasa ngojeni niwaambie kitu. Ngoja niwaambie kitu. Kanuni lazima uzielewe. Kanuni za msingi. Kwa sababu hatuongei juu ya somo la darasa la kwanza, siwezi kuchukua muda mrefu sana. Nataka niwape hoja nzito. Hoja nzito. Swali. Swali. Hoja hii hapa inakuja. Ukiacha kitabu cha Ayubu na kakipande kadogo ka kitabu cha Wafalme, nani anaweza kunionyesha jina la Ibilisi kwenye Biblia au shetani? Ukiacha Agano Jipya pia. Unaweza ukanionyesha Ibilisi ameandikwa wapi? Shetani. Ha? Ukiacha kitabu cha Ayubu pale pale sura ya kwanza pale. Kwa nini shetani haonekani akiandikwa kwenye maandiko au Ibilisi mpaka amekuja kuonekana kwenye Agano Jipya zaidi? Kwa nini kule nyuma alikuwa haonekani? Swali la kwanza. Lakini swali la pili, hili ndio gumu zaidi. Kama uko na Biblia yako, fungua kitabu cha Wakolosai sura ya pili, alafu pause hapo hapo. Sawa? Wakolosai sura ya pili, alafu pause hapo. Yaani mtu asikwambie oh, unatembea huna Biblia, Biblia tu iko kwenye simu, nini nini nini. Popote ilipo Biblia kama unaifahamu unaifahamu. Usijisikie vibaya kwa sababu hujabeba Biblia ya karatasi. Sawa? Hii ni seminar. Sawa? Feel comfortable. Ili mradi haijaeditiwa. Haya. Umeshafungua Wakolosai sura ya pili. Tulia hapo hapo. Nakuuliza. Sikiliza. Unaposema unamwamini Mungu wewe, unamwaminigi Mungu yupi? Mungu yupi? Sikiliza maneno haya. Mimi Mungu simjui. Mimi Mungu simjui. Na wala hanisaidii chochote. Nimepambana maisha yangu mpaka nilipofika hapa, nafanya kazi zangu mwenyewe. Huyo Mungu anayemwita Mungu, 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 sijawahi muona. Wala hajawahi fanya chochote kwenye maisha yangu. Nikisema hivyo unasema wewe unapotosha watu. Twende taratibu, twende taratibu. Ukiniambia napotosha watu kwa sababu nimesema habari za Mungu, hivyo unakosea. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu unayemfikiria wewe ni tofauti na ninayemfikiria mimi. Sawa? Haya, ngoja nikufafanulie vizuri uelewe. Hicho unachokiita wewe Mungu kwenye kichwa chako, huenda mimi ndio shetani wangu. Mnacheka? Narudia tena. Kitu ambacho mwizi anakiita Mungu kimsaidia anapoenda kuibwa, akuiba asipigwa akafa, wewe unakiitaje? Unakiitaje? Haya, wewe ni mzinzi, umepanga kabisa unaenda kuzini, sawa sawa, ukamwomba na Mungu usifumaniwe, lakini sikiliza, lakini ukajikuta umesahau nauli ya daladala, konda akakushusha. Mungu sahihi ni yupi? Ni yule wa konda au ni yule wa kwako uliyemuomba? Yule wa konda, eh? Si ndio? Amekupiga chini kwa sababu huna nauli. Yule aliyekusahaulisha nauli ndio Mungu wa kweli. Ila hujamuomba kwa sababu akili yako ilikuwa ya hovyo wakati huo.
Tunaenda vizuri? Kwa hiyo Mungu anayeitwa Mungu, wanadamu wanamuita Mungu, huyo anayemuita Mungu, huenda wale wasio wa Kristo ambao sisi tunamuita Mungu kwa Wakristo, huenda wasio wa Kristo wanamuona ndio baba wa makafiri. Sawa? Sawa? Huwa tunasema kila mwanadamu ameumbwa kwa mfano wa Mungu. Serious? Serious? Mungu, mwanadamu umeumbwa kwa mfano wa Mungu. Mungu yupi yuko uchi? Kama umeumbwa kwa mfano wa Mungu, haya, Mungu ni wa kike au wa kiume? Kama umeumbwa kwa mfano wa Mungu, swali langu, Swali langu, Mungu gani ni masikini? Mungu gani hana hela? Huo mfano wa Mungu kwako uko sehemu gani? Kipande kipi kwako kina mfano wa Mungu? Ile pumzi tunayovuta na nini na nini, hata funza chooni wanavuta pumzi. Wasipovuta pumzi wote watakufa. Kwa hiyo swala la kitu kinachoitwa Mungu lisiwe discussion. Usimlaumu mtu kwa sababu hamfuati Mungu, kwa sababu hujui ni Mungu yupi. Hujui. Haya, tusome sasa Wakolosai uone Ukristo unapobadilisha mambo. Wakolosai sura ya 2 mstari wa kwanza na ule wa pili. Soma Biblia yako ya Kiswahili.